Kwa sasa hivi tunamuona kwa ukaribu kabisa naibu waziri wa afya akiwa hapa Kariakoo akiendelea kufanya mazungumzo na baadhi ya viongozi wa chama. Hapa tunaona wanachama wa ACT wakiwepo hapa Kariakoo kwa ajili ya kuendelea kuwapa faraja wale ambao bado hawajafanikiwa kutoka na ndugu wa wale ambao bado wako kwenye kifusi. Lakini kiukweli kazi inafanyika vizuri zaidi, na tunaona kwa pembeni hapo lile gari la uokoaji likiwa na muokoaji kwa ukaribu likiendelea linapandishwa. Naona wanajaribu kuwafikia wale ambao bado hawajapatikana. Kiukweli tukio hili la uokoaji linafanyika vizuri sana na kwa uweledi kupitia jeshi la uokoaji. Tunaona pale kile kifaa cha tunampisha Gabi Mtanzania aweze kutupa yanayoendelea na baadaye tutarudi kwangu.
Wakiwa tayari wataniambia. Naam, kama tunavyofahamu tumekuwa na tukio lenye majonzi katika nchi yetu iliyotokea kwenye mtaa huu wa Mchikichi na Kongo hapa Kariakoo, ambapo jengo la ghorofa limeanguka. Tulipata hizi taarifa kama chama kweli tukiwa kwenye maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini mimi kwa nafasi yangu kama waziri mkuu kivuli, ambapo tunahusika na kuangalia hali ya majanga, nimesafiri jana kutoka Lindi na nimekuja hapa kujionea hali halisi ya kile kinachoendelea. Tumefika hapa tumekuta ukweli kwamba ghorofa limeshuka na shughuli za uokoaji zinaendelea. Tunazo taarifa za watu kadhaa ambao wamefariki, lakini pia wengine ambao wamenusurika, lakini pia tunafahamu kuwa kwenye jengo hili na hasa limedondoka wakati wa mchana na ni jengo ambalo linaendesha shughuli za kibiashara hasa maduka. Ni wakati ambao kwa vyote vile watu wamekuwa wengi na bado halijafukuliwa lote. Kwa hiyo bado tunadhani kunaweza kuwa na watu zaidi ambao wapo, kama ambavyo pia waokoaji wametueleza wanafanya jitihada za kuokoa hao wengine ambao bado wako kwenye hili jengo. Mimi kwa upande wetu ACT Wazalendo, kwanza tunatoa pole kwa wakazi wa Dar es Salaam na specific kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa niaba ya watu wote ambao tukio hili limetokea, tukio lenye majonzi, na pia tutoe fursa hii pia kuwapongeza jeshi la wananchi na majeshi mengine ambayo yameshiriki kwenye juhudi za kufanya uokoaji. Ukweli ni kwamba kwa mazingira ambapo jengo lipo likiwa limezongwa na majengo mengi na namna ujenzi ulivyo Kariakoo, shughuli hii sio shughuli nyepesi. Ni shughuli ngumu, lakini inafanyika katika mazingira ambayo ni magumu sana. Mambo ambayo naweza nikazungumza kwa sasa, ukiondoa kutoa pole, ni kuendelea kuongeza nguvu ya watu ambao wanaweza kutusaidia kufanya uokoaji, kwa sababu tunazo taarifa, tumekutana na baadhi ya ndugu ambao wamewasiliana na ndugu zao mpaka saa 8 ya usiku na sasa hawawapati wakiwa chini ya hili jengo. Inawezekana simu zimeisha chaji, lakini bado tunaomba Mungu kwamba wakutwe wakiwa hai. Lakini hiyo ina signal kuwa tunao watu wengi wanaohitaji msaada kwa haraka sana, kwa sababu kadiri ambavyo muda unakwenda na tayari karibu saa 24 sasa zimekatika, watu wengi walio katika maeneo haya wanaweza kuwa kwenye hatari ya kupata madhara makubwa makubwa zaidi, na pengine tukawa na taarifa ngumu zaidi huku tunakokwenda. Lakini tumie fursa hii pia kuitaka serikali yetu iongeze uwezo wa jeshi letu la uokoaji. Jeshi letu la uokoaji katika majanga kama haya. Tunajua hakuna mtu ambaye anakuwa amejiandaa kwa janga lolote, lakini muhimu sana kuwa na uimara wa jeshi letu la uokoaji. Hapa ambapo ajali hii imetokea ni kama kilomita 1.5 kutoka kituo chetu cha jeshi la uokoaji la Fire, lakini unaweza kuona muda ambao imechukua mpaka kuweza kujiassemble na kuchukua tahadhari. Eneo la Kariakoo ni eneo ambalo lina majengo mengi na lina wakazi wengi na watu wengi wanaofanya shughuli za kibiashara. Tumeshuhudia hapa majanga kama vile ya moto pale ambapo soko la Kariakoo liliungua, ilikuwa tumekuja kushuhudia mpaka soko linaungua. Na in a sad news sasa tumepata changamoto hii na inaonekana tutaendelea kufanya hizi jitihada huku tukiwa tunawasiliana na wale ambao wako wamekwama, na kwa sasa zaidi ya saa 24 zimepita. Lakini suala moja muhimu sana Kwenye mji mkubwa kama huu, na hapa ni mji mkuu wa kibiashara kwenye eneo letu, shughuli yoyote ya ujenzi inahitaji kibali cha ujenzi, building permit. Na ili kutoa kibali cha ujenzi, kwa kawaida wahandisi huangalia ramani, hupata BOQ na huweza kuja site na kuangalia usalama wa shughuli hizo utakavyokuwa unaendelea. Sad news katika eneo hili ambalo tumeikuta ni kuwa kulikuwa na ujenzi unafanyika kwenye jengo hili. Sasa ni muhimu sana itueleze kwamba inawezekana vipi ujenzi uliendelea katika eneo ambalo shughuli za kibinadamu bado zinaendelea. Je, walikuwa na kibali cha ujenzi? Na kama kulikuwa na kibali cha ujenzi, wahandisi wetu na mainjinia walijiridhisha kwa kiwango gani juu ya usalama wa ujenzi ambao utakwenda kufanywa? Hili ni swali muhimu ambalo wakati jambo hili linatokea tunapaswa kuliangalia. Lakini pengine hili ni somo kuwa ni muhimu sana, pamoja na kuwa utoaji wa vibali vya ujenzi kwa kuzingatia hizi kanuni zote, nyakati nyingine inaonekana kuwa ni bureaucracy, ni usumbufu kufuata hizi taratibu. Lakini ukweli ni kuwa itaepusha changamoto nyingi sana, kwa sababu hapa Kariakoo masuala ya ujenzi wakati shughuli zinaendelea yanatokea kwenye maeneo mengi. Sasa tukio hili linapaswa kukumbusha serikali, lakini pia na sisi kama wananchi na wale ambao wanafanya majukumu haya kuzingatia taratibu hizi za kupata vibali vya ujenzi, ili pale building permit inapotoka tuwe na hakika kwamba tahadhari zote zilichukuliwa na wahandisi wamejiridhisha kuwa ujenzi huo ni salama. Vinginevyo kila ujenzi Kariakoo utakuwa unazusha swali la usalama wa wananchi walioko hapa, kwa sababu hili ni eneo ambalo watu wengi wanakuwepo na shughuli za ujenzi zinaendelea kwenye maeneo mengi. Kwa hiyo ukiondoa kutoa pole na sisi kuendelea kuhimiza tuendelee kuongeza vyombo vya uokoaji ili kuweza kuangalia uwezekano wa kunusuru wale ambao bado wako hai na wale ambao wamepata mtihani zaidi, kuona namna gani tunaweza angalau kuwastiri. Basi ni muhimu tukajikumbusha kuwa jeshi letu la uokoaji linapaswa kuongezewa nguvu, na ndugu zetu wa jeshi la wananchi wamekuwa wakifanya kazi kubwa kwenye mazingira kama haya, na ni muhimu tukajifunza nidhamu na uwezo ule pia uambukizwe kwenye jeshi la uokoaji, ili pale ambapo anatokea majanga namna hii, basi wao wawe watu wa kwanza kuja kufanya tathmini na kuona njia gani salama zinazoweza kutumika ili kuokoa hilo jengo. Tumeelezwa pia jitihada za mwanzo zilikuwa zinafanywa zaidi na watu wa kawaida, ambapo pia mazingira namna hiyo yanaweza kupelekea madhara zaidi kutokea, hasa jengo linapokuwa limedondoka. Sababu unakuwa hujui point gani hasa imeshikia hicho kipande cha jengo ambacho lipo. Kwa hiyo kupatikana wataalamu kwa haraka na kufanya tathmini ya kile kinachoendelea itaturahisishia sana pengine kunusuru maisha mengi zaidi. Asanteni sana.
Naam, ni makamu mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Mchinjita, ambaye pia ni kwa chama chake nafasi yake pia ni waziri mkuu kivuli. Kwa hiyo alikuwa anajaribu kutupa kile ambacho amekiona kama kiongozi wa chama hicho cha ACT Wazalendo, na akitupa brief juu hasa ya kile ambacho kimetokea. Lakini amejaribu kuelezea ni kwa namna gani kama chama chao kinahimiza utaka serikali kuendelea kuongeza jitihada za kiutendaji katika kipindi hiki ili kuweza kuhakikisha wale ambao wamepatwa na changamoto hii ya kuweza kufukiwa chini na kifusi au sehemu ya jengo hili waweze kuwa na usalama, lakini pia kuweza kutoka kwa wakati, lakini pia wanapotoka basi afya zao ziwe njema na kwa ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo tunaendelea kukuhabarisha kutokea hapa. Ukitazama unaona jitihada zinaendelea za uokozi, tunaona mitambo, tunaona vikosi vikiwa.